Na Gideon Moi akiwa mkuu wa chama kikuu nchini Kenya, chama cha KANU, kwa kweli siku ya jana hakuweza kufurahishwa sana na maneno ambayo mkuu wa chama cha upinzani Bwana Raila Odinga aliweza kuyatumia kumjibu Bwana Rigathi Gachagua kwa mikutano ambayo iliweza kuwa katika eneo la Kamukunji, kaunti ya Nairobi. Sote tunafahamu kwamba mkuu wa chama cha upinzani Raila Odinga aliweza kuomba wafuasi wake waweze kujitokeza kwa idadi kubwa ili aweze kusimulia jinsi gani uchaguzi wa mwaka uliopita aliweza kuibuka mshindi, ila chama cha IEBC kikaweza kumtangaza Rais William Ruto kama rais, ilhali aliyekuwa ameweza kushinda uchaguzi huo ni Bwana Raila Odinga. Na kwa kweli maneno ambayo Bwana Raila Amolo Odinga aliweza kuyatumia jana kumjibu Bwana Rigathi Gachagua, hii ni baada ya Bwana Rigathi Gachagua kumwomba Rais William Ruto aweze kumpa nafasi ili aweze kumsaidia kumkabidhi Bwana Raila Odinga ili Rais William Ruto aweze kufanikisha ahadi ambazo aliweza kuahidi Wakenya. Na kwa wakati huu ndio wakati ambapo wafuasi wa KANU pamoja na wakuu wengine katika chama cha KANU waliweza kuweka wazi ya kwamba hivi karibuni wataweza kuondoka na kujitoa katika uongozi wa Azimio la Umoja. Hii ni baada ya Raila Amolo Odinga kukosa heshima katika kiongozi mkuu wa chama hicho wa zamani marehemu Daniel Toroitich Arap Moi, kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa chama hiki kikongwe nchini Kenya. Je, endapo chama hiki kitaweza kutoka katika Azimio la Umoja, je, chama hiki kitaweza kudumu ama kitaweza kujisimamia binafsi? Ningependa uweze kusubscribe pia uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.